Naam, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu ni swali la insha. Eleza nafasi ya mbinu rejeshi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha katika kukuza vipengele vifuatavyo: A. Maudhui na B. Ploti. Kwa hivyo tunaangazia umuhimu wa mbinu rejeshi ama nafasi ya mbinu rejeshi katika kukuza maudhui na ploti. Tuanze kwa kuangazia maudhui ambayo yamekuzwa kupitia kwa mbinu rejeshi. Kwa hivyo mbinu rejeshi imetumika kujenga maudhui yafuatayo: malezi bora. Sara anamwambia Yona kuwa walijisatiti kulea watoto kwa tabu, ila walikuwa wanatimiza wajibu wao. Utepetevu kazini. Sara anatujuza kuwa mfanyikazi wake wa kwanza aliondoka kwa madai kuwa kazi ni nyingi, naye wa pili walimwachisha kazi kwa kuwa hakuwa mwaminifu. Maudhui ya uwajibikaji. Sara anatueleza kuwa Neema aliwaajiria wazazi wake wafanyakazi. Kuna utamaduni. Dina anamwelezea Kiwa kuwa baada ya Sara na Yona kubarikiwa na mabinti watatu, watu bado waliwasema kwa kutokuwa na mrithi, ambapo tunajua kuwa mrithi hapa ni mtoto wa kiume. Ulevi na athari zake. Dina anamwambia Kiwa namna Yona alivyokuwa akimpiga mkewe baada ya kulewa, kwamba alimpiga kipigo cha mbwa. Tunajuza kuwa wakati mwingine Sara alipoteza fahamu, inabidi amwagiwe maji ili aweze kurejesha fahamu. Umaskini. Asna anatuarifu kuwa jamii ilipenda kubeza watoto wa Dina kwa vile walikuwa maskini. Asna pia anasema kuwa awali Dina na familia yake walikuwa maskini, japo kwa sasa wana afadhali. Tuna maudhui ya elimu. Tunajuzwa kuwa Salome alipata ufadhili kwenda kusoma ng'ambo, na pia tunajuzwa kuwa Neema alimshinikiza Bunju kumpeleka Mina kusomea katika shule ya bweni. Tuna mabadiliko. Zamani Yona alikuwa mpenda dini, lakini aliingizwa ulevini na wenzake chuoni. Mbinu hii pia inachimuza maudhui ya mabadiliko katika sekta ya elimu. Awali watoto waliadhibiwa ama walinyooshwa kwa viboko, tofauti na sasa. Tuangazie namna ambavyo mbinu rejeshi imeweza kukuza ploti. Kupitia kwa mbinu rejeshi, tunajuzwa kuhusu maisha ya awali ya Yona na Sara. Maisha yao tangu kufunga ndoa, kukosa watoto, kukosa mtoto wa kiume, masimango ya wanajamii, Yona kuingia ulevini, kufutwa kazi na kumchapa Sara hadi sasa kupatwa na maradhi ya moyo. Haya yalikuwa maelezo ya Dina kwa Kiwa. Mbinu hii pia inaendeleza ploti, kwani tunajuzwa sababu ya kufutwa kazi kwa Yona. Yona alitelekeza majukumu yake kazini kutokana na ulevi. Kupitia mbinu rejeshi, tunafahamishwa jinsi Neema alikutana na Bunju. Hivyo huendeleza ploti, kwani walikutana kupitia ajali mbaya ya barabarani aliyoipata Neema ikamwacha hali mahututi. Huendeleza ploti kwani kupitia mbinu hii tunafahamu kuwa Yona alikuwa mwalimu awali. Maelezo kuhusu namna alivyopoteza kazi yake baada ya kuingia ulevini yanabainishwa. Mbinu hii inakuza ploti kwa kutufahamisha kuwa Neema alilazwa hospitalini kwa mwezi mzima. Hivyo tunafahamu kuwa ajali ile ilikuwa mbaya sana na Bunju pia alipigania nafasi ya Neema hadi akaishi. Mbinu hii inajenga ploti kwani tunafahamu kuwa Dina awali alikuwa maskini. Hata hivyo mabadiliko yanadhihirishwa. Sasa wana hali. Asna anasema zamani watoto wa Dina walikuwa maskini kweli. Leo hii wana afadhali kiasi kwamba huwezi kujua kwamba jana hawakuwa watu wa kutajwa au kupigiwa mfano. Kupitia kwa mbinu hii tunapata taswira ya ugumu wa maisha wa awali wa Yona na Sara.
Yona anakumbuka maisha yake akiwa mwalimu, sifa zake kama mwalimu mwenye bidii zinajitokeza na pia mwalimu ambaye aliwajibika. Na cha mwisho kabisa tuangazie namna ambavyo mbinu rejeshi inakuza wahusika. Kwanza, mbinu hii inakuza sifa za Neema kuwa anayewajibika kwa vile aliwaajiria wazazi wake wafanyakazi. Pia kupitia kwa mbinu hii, sifa za Sara kama mvumilivu zinajitokeza, pia ni mwenye bidii anayewajibika. Pia kupitia kwa hii mbinu rejeshi, sifa za Buju zinakuzwa kama mwenye utu na karimu. Alisaidia Neema japo hakuwa anamjua, alifanya mpango wa kuleta Flying Doctors. Na pia Yona anakumbuka maisha yake akiwa mwalimu, sifa zake kama mwalimu mwenye bidii zinajitokeza na pia mwalimu ambaye aliwajibika.